Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Wateua wako pale pale, wanakutolea masikitiko sana unapoenda kwenye wilaya au mkoa. Vilio vyao, mateso yao yatatatuliwa na ninyi. Na ndio maana mimi huwa nasikitika sana unapoenda kwenye wilaya au mkoa au hata kata au tarafa au kijiji, unakuta wananchi wa pale wanakutolea masikitiko, wakina mama wamedhulumiwa haki zao, wakati viongozi niliowateua wako pale. Kile huwa kinanisikitisha sana. Kwa hiyo niwaombe ninyi wateule, nendeni mkatimize wajibu wenu. Mkoa wa Kigoma una changamoto nyingi, lakini una miradi mingi. Sasa hivi tunajenga barabara ya kilomita 310 kutoka Kigoma mjini kuunganisha mpaka Nyakanazi. Lakini pia tunaunganisha hiyo barabara na Tabora kabisa ambapo pamebaki kama kilomita 50, na tunaunganisha na mkoa mpya wa Katavi. Lakini maendeleo yako mengi yamefumuka katika mkoa ule. Nendeni mkausimamie. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nenda ukausimamie, kazunguke katu, kazunguke katika maeneo mbalimbali, ujue mkoa, ujue changamoto za wananchi wa kule. Mkoa wa Tabora una changamoto nyingi, ni mkoa mkubwa na ulitoa contribution kubwa sana katika uhuru wa nchi hii. Uliacha kufundisha chuo kikuu ukaamua kwenda kuwatumikia watu. Wakati na kuteua kwenda Magu, kwanza nilijiuliza huyu mwalimu wa chuo kikuu ana PhD anaenda kweli huko? Nikaona ngoja nijaribu. Nataka nikueleze leo ukweli. Umeenda umefanya kazi nzuri. Wapo wengine walijifanya wananifahamu sana mimi, wakawa wanakutisha, wanakwambia tunaenda kukushtaki kwa Mheshimiwa Rais. Ukawaambia nendeni mtangulie huku, mimi nachapa kazi hapa. Nikaona unaweza. Ndio maana tumekupa Tabora, nenda ukaapply knowledge yako yote ukawasaidie wananchi wa Tabora. Wana changamoto nyingi, wana kero nyingi, kafanye kazi. Vile vile rasi nilishaeleza, nenda ukashirikiane na Mheshimiwa Mtaka mkafanye kazi kwa ajili ya kuondoa kero za wananchi wa Simiyu. Ninaamini kabisa ndugu zangu wateule wote, kila mmoja atatimiza wajibu wake. Ndugu Ismail, ulikuwa RPO pale Morogoro, ndio maana tumeamua tukuache huko huko Morogoro. Kama ni kwenda kufungua mashamba ukafungue mashamba, kama ni kupromoti kilimo ukapromoti kilimo. Na mimi na uhakika mtaweza, na mtaweza kabisa. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana, lakini nawapongeza viongozi wenzangu wengine ambao katika kipindi cha miaka 5 tumeshirikiana nao. Nawapongeza sana vyombo vya ulinzi na usalama, mmefanya kazi nzuri sana. Jana nilikuona wa madawa ukienda kwenye milima kule na watu wa TV fulani, nafikiri Cloud, mnapita kwenye mji mnakuta magunia ya bangi. Unaenda kwenye mji mwingine unakuta magunia ya bangi na madawa ya kulevya. Hii inaonyesha kwamba kuna kasoro kidogo kwa viongozi wanaoniwakilisha kule, kwa sababu haiwezekani bangi mpaka utoke wewe Dodoma hapa makao makuu ndio ukazione kule, wakati kuna viongozi wako kule. Kuna OCD wa wilaya ile, ilikuwa wilaya gani? Meru. Kwa hiyo IGP, nataka mkuu wa polisi wa Meru aondolewe, ofisa usalama DSO wa Meru aondoke. Nani mwingine anayehusika na ulinzi pale? Maana yake hawakutimiza wajibu wao.
Wale wote hasa Meru, wale wanaojua kushikashika polisi, sijui na nani anayemfuatia polisi ni CI nani? OCCID, wote watoke na ikiwezekana wawe demoted. Hatuwezi tukaenda kwa utaratibu huo. Na wewe wa madawa leo mimi nakuconfirm kwa sababu umefanya kazi nzuri. Mimi nataka mambo yaonekane, kwa sababu inasikitisha mpaka madawa ya kulevya mtu atoke Dar es Salaam akayaone, wakati mkuu wa mkoa yupo, mkuu wa wilaya yupo, OCD yupo na watendaji wengine wapo, katibu tarafa, DSO wa Meru aondoke. Nani mwingine anayehusika na, kwa sababu haiwezekani bangi mpaka utoke wewe Dodoma hapa makao makuu ndio ukazione kule, wakati kuna viongozi wako kule. Kuna OCD wa wilaya ile. Ilikuwa wilaya gani? Meru. Kwa hiyo IGP, nataka mkuu wa polisi wa Meru aondolewe, ofisa usalama DSO wa Meru aondoke. Nani mwingine anayehusika na ulinzi pale? Maana yake hawakutimiza wajibu wao. Wale wote hasa Meru, wale wanaojua kushikashika polisi, sijui na nani anayemfuatia polisi ni CI nani? OCCID, wote watoke na ikiwezekana wawe demoted. Hatuwezi tukaenda na madawa ya kulevya. Hii inaonyesha kwamba kuna kasoro kidogo kwa viongozi wanaoniwakilisha kule, kwa sababu haiwezekani bangi mpaka utoke wewe Dodoma hapa makao makuu ndio ukazione kule, wakati kuna viongozi wako kule. Kuna OCD wa wilaya ile. Ilikuwa wilaya gani? Meru. Baadhi ya wateuliwa hawakutimiza wajibu wao. Kwa hiyo tunakuwa tunatengeneza taifa moja la mahali fulani la watu walevi wa madawa ya kulevya. Ndio maana ninawaomba sana ndugu zangu, tujitume katika maeneo yetu, tutimize wajibu wetu. Kila mmoja na jukumu lake, afanye kazi yake. Nawapongeza sana viongozi wengi wateule wangu ambao wengi wanatimiza wajibu wao. Nawapongeza sana. Percentage kubwa wanatimiza wajibu wenu, hongereni sana. Na najisikia raha kufanya kazi na wachapakazi. Unasikia mtu mahali anazungumza mahali, unamsikia Shigera na ndio hivyo, kwa sababu saa nyingine ni vizuri watu wakipatikana wengi wanaoomba inasaidia. Na ninafahamu wanaoomba ruksa wana huko wanakoenda ni pazuri, na tutasaidiana nao vizuri katika kulisukuma gurudumu vizuri. Ndugu zangu, nimefika hapa kwa ajili ya kushuhudia sherehe hii fupi ya wenzetu ambao mmeapishwa kwa ajili ya majukumu yenu. Nendeni mkayafanye kwa uadilifu mkubwa. Nendeni mkayafanye, kila mmoja akalizike na hicho alichokipata. Kulizika nako ni kitu kizuri. Hata mfano wa Yesu inawezekana labda sio mzuri sana hapa. Wale waliopewa talanta hawakupewa talanta zilizolingana. Mwingine alipewa talanta 10, mwingine akapewa na mwingine akapewa talanta 1. Tunachotakiwa tukalizike na hizi talanta tulizopewa, tukazizalishe zaidi. Na kuzizalisha kwenu ni kuwatumikia zaidi Watanzania mtakaokuwa mnawaongoza. Na hicho ndicho ninawaomba sana. Ndugu zangu viongozi, ninawashukuru tena. Waheshimiwa wakuu wa mikoa, ninawashukuru sana kwa kuwaapisha. Waheshimiwa ma DC, Waheshimiwa wakuu wa mikoa mnafanya kazi nzuri sana tu, na ma-DC mnafanya kazi nzuri tu, mawaziri wangu wanafanya kazi nzuri tu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mnafanya kazi nzuri, kila mmoja katika maeneo yake. Kweli ninaridhika na utendaji kazi wenu, kila mmoja, makatibu tarafa, madasi, watendaji wa kata na nani, kila mmoja amejitahidi katika nafasi yake, kwa sababu jukumu letu sisi ni kuipeleka Tanzania mbele zaidi sana. Kila mmoja, wewe bwana waziri nakufahamu kutokana na madaftari tu hapa, lakini nilikuwa nakuona tena mnafanana fanana na chief secretary, lakini wewe ni wa Morogoro nafikiri, na ulikuwa unafanya kazi manispaa ya Morogoro. Nikataka kulinganisha na mtu mwingine anaitwa Waziri Mbwana ambaye hakufanya kazi vizuri sana mahali fulani, ndio nili counter check vizuri, ndio huyo huyo. Unajua majina nayo kufanana fanana saa nyingine ni vigumu. Nafuu ungeweka hata Magufuli hapo katikati ambapo nisingekuteua kabisa. Lakini ninachotaka kusema ndugu zangu, ninawaamini kwa kazi kubwa mnazozifanya sana tu. Huyu aliyeenda Same alikuwa ofisa mipango Arusha District Council, amefanya tu kazi vizuri. Kwa hiyo nilipoombwa ruksa na yule wa Same, mtoto wa Dr. Shija, Shija ni rafiki yangu marehemu, nikasema huyu ruksa ngoja nimpe haraka haraka. Kwa hiyo nikampa ruksa, we umeenda pale Same ili kazi ziendelee. Taifa hili lazima liendelee. Matatizo ya wananchi lazima yatatuliwe kila siku. Hayawezi akasubiri mtu ameenda ruksa mpaka ukarudi huko, ruksa ikishindikana huko ndio urudi tena, haiwezekani. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo Mnyeti, kama unataka kwenda kule, wewe nenda tu ruksa, mimi nitakupa leo. Ninasubiri tu barua, barua sijaipata. Sitaki kutoa mifano mingi, lakini nasubiri sana. Kila siku nauliza Ndumbaro yuko hapa? Huwa kila siku namuuliza Ndumbaro. Jana nilikuwa namuuliza nani, Nyamuhanga, Chief Secretary, naye namuuliza.